Tumsifu Yesu Kristo. Mnoge mbemu safiro kandi. Asante. Wapendwa, tunaadhimisha upendo wa Mungu na huruma yake katika kanisa lake. Yeye Mungu ambaye anatujalia kulipokea na kujitahidi kuliishi neno la Kristo mwanaye. Kwa namna pekee leo tunapenda kutafakari na kushukuru kwa zawadi ambayo Mungu anaitoa kwa kanisa lake katika nafsi za wale ambao wanaitwa kama ilivyoitwa Ibrahimu, waweze kuwa ni mashahidi, watangazaji, wajumbe wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wito unatoka kwa Mungu, na ukisha kupokelewa wito huo, basi hawa ambao tunawaita watawa wanaamua kumuishi Kristo pekee kama hazina yenye thamani kubwa. Toka wewe kutoka nyumba ya baba yako na ndugu zako uende hadi nchi nitakayokuonesha. Watawa wanaitwa kama alivyoitwa Ibrahimu. Hawajui wanakwenda wapi, lakini wanakuwa na hamu ya kuona huko ambako Mungu anawaitia kukoje. Watawa katika kanisa ni zawadi ya Mungu. Wao ni washiriki wa uinjilishaji, utangazaji habari njema. Wao katika kuishi kwao ni walezi wetu. Wao ni waombezi wetu. Wanakuwa na nafasi nzuri kuliko sisi ambao tunazunguka mabarabarani na mitaani ya kuweza kuikusanya roho yetu ili iweze kumwelekea Bwana. Wanakuwa ni waombezi, wanasali, wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu, wanamshangilia Mungu, wanambariki Mungu kwa maisha yao na pia kwa sala ambazo zipo katika familia mbalimbali za kitawa kulingana na mapokeo. Leo tunapomshukuru Mungu kwa kuwadumisha masista wetu Eliza na Hedwiga katika majitoleo yao, tunapenda kumwambia Mungu kwamba tunamshukuru, kwamba tunampenda, kwamba tunamjali katika maisha yetu, katika familia zetu, jumuiya zetu, mitaa yetu na pale pote tuishipo na kutenda kazi. Basi tunamwambia Mungu asante kwa wema wake, tunamshukuru. Shukrani zinawaendea hawa watawa wetu wote, kwa namna pekee hawa ambao leo wanasherehekea siku ile Ambapo kwa furaha waliitwa nao wakaitika, wakatolea nafsi yao, maisha yao, upendo wao na penzi lao lote kwake Kristo. Wao pia basi tunawashukuru kwa kazi zao, sala zao, maombi yao, majitoleo yao na mifano ya maisha ya uadilifu unaolingana na Injili yake Kristo Bwana. Ndani ya shukrani kuu ya jimbo ambapo tunamuishi Mungu na kumtukuza kwa wema wake kwa paji la imani, basi tuwaombee hawa mama zetu, hawa wanakanisa wenzetu, ili wazidi kudumisha roho ile ya ukarimu ambayo walilionyesha kanisa na ulimwengu siku walipoweka nadhiri zao, na leo hii wanapenda bado kumthibitishia Mungu na shirika lao na wanafamilia wao wenzao kwamba wanaendelea na majitoleo hayo. Wawe mashahidi waaminifu, wenye upendo, wavumilivu wa Injili katika Kristo, ili dunia hii ambayo inayumbishwa na mambo yasiyokuwa na msingi sana, ambayo katika somo la pili Paulo alisema ninahesabu yote kama mavi, yaani mambo yasiyo na faida nikiyalinganisha na uzuri wa kumjua Kristo Bwana. Kwetu sisi wanatuonya, wanatuasa, wanatuchokoza tuweze kuona kwamba mambo ya ulimwenguni humu ni ya kupita na hayana thamani, lakini kumpata Kristo, kumtambua Kristo na Injili yake na huruma yake na wema wake na utiifu wake, hivi ndivyo vitu vya maana zaidi. Basi tunawapongeza, tunamshangilia Mungu, hatuwashangilii nyinyi bali Mungu. Lakini nyinyi pia leo tumeona tukusanyike tuweze kushirikiana nanyi na kumwambia Mungu pamoja nanyi kwamba shukrani ziende kwake. Tunawaombea mzidi kuendelea na majitoleo yenu ambayo mtayarudia baada ya dakika chache, na sisi tunawaombea kwamba majitoleo hayo, sadaka hizo, wema huo, upendo huo kwa Mungu na kwa kanisa lake katika Kristo Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, basi vidumu kulipamba kanisa liweze kuwa ni chombo, ni sakramenti, ni alama, ni kielelezo kinachotenda kazi ya watu kutaka kumjua Mungu, kumuishi Mungu na kumtukuza kwa maisha yanayokuwa ni mazuri na ya uadilifu. Basi tuendelee, macho ni yetu, masikio ni yetu, kuweza kuona nini kinafanyika na nini kinasemekana na kinasemwa katika adhimisho la yubilei ya miaka 25 ya majitoleo kwa Mungu. Mwenyezi